Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League imeendelea kutimua vumbi katika viunga tofauti tofauti katika engo tofauti tofauti nchini Tanzania, ambapo ligi hii inavutia kweli kweli kwa jinsi ambavyo timu zinavyokutana na kupeana ushindani, ikiwa tayari zimechezwa mechi za mzunguko wa 11. Sasa siku ya leo tutakwenda kuangalia kile kikosi bora ambacho mpaka sasa kimeweza kuwa bora kutokana na wachezaji kufanya vizuri katika timu tofauti tofauti kutokana na takwimu walizonazo. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa wachambuzi nguli nchini Tanzania wameweza kukitangaza kikosi bora mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC ilipofikia, kwa sababu ukiangalia wachezaji wanapeana ushindani kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kukitazama kikosi bora mpaka sasa cha ligi kuu ya NBC, basi wewe kama ni Mtanzania una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia na mchezaji huyo anacheza timu gani? Jinsi ya kujibu swali hili, shuka kwenye comment hapo na kudondosha maoni yako mchezaji ambaye anakuvutia mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC. Sasa kwa mujibu wa takwimu katika kikosi bora cha ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni golikipa namba 1 wa kikosi chekundu wa Msimbazi, Musa Kamara Pinpin. Huyu ni golikipa ambaye kwa upande mwingine takwimu zake hazidanganyi, mpaka sasa ndiye golikipa mwenye clean sheet nyingi akiwa na clean sheet 8 katika mechi 10 ambazo amecheza. Kwa hiyo tunaona Musa Kamara ndiye golikipa bora. Lakini eneo la fullback namba 2 ameweza kuchaguliwa Shomari Kapombe, Show me the way, fullback ambaye kwa sasa amekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi, ikiwapo kufunga bao moja sambamba na kutengeneza pasi za mabao katika ligi kuu ya NBC. Lakini eneo la ubavu wa kushoto, yani fullback namba 3, yupo team captain Mohamed Hussein Tshabalala ambaye naye pia amefunga goli moja sambamba na kutengeneza nafasi za mabao katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Eneo la center back namba 4 yuko Ibrahim Abdullah Bacca wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezaji huyu Ibrahim Abdullah Bacca mpaka sasa amefunga magoli mawili. Lakini eneo la center back namba 5 yupo Che Malone Fondoh, mchezaji huyu ni wa moto kweli kweli, mpaka sasa naye pia ana magoli mawili katika ligi kuu ya NBC akiwa ni mchezaji wa Simba Sports Club. Eneo la kiungo namba 6 yupo kiungo wa klabu ya soka ya Azam Adolf Mtasingwa, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika eneo la kiungo namba 6. Lakini winga namba 7 amechaguliwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Salim Kiimbwa, miongoni mwa nyota ambao wako vizuri kutoka katika klabu ya soka ya Fountain Gate. Mpaka sasa mchezaji huyu amehusika katika magoli 8, yani ametoa asisti 5 na kuweza kufunga magoli 3. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu yuko katika fomu ya hali ya juu, Salum Kiimbwa ni eneo la winga namba 7. Lakini kiungo namba 8 ni Debora Fernandes Mavambo kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Kiungo huyu amekuwa ni muhimili mkubwa sana katika eneo la viungo katika ligi kuu Tanzania bara na ni miongoni mwa wachezaji ambao jinsi anavyocheza anawavutia watu wengi. Kwa hiyo tunaona Debora mpaka sasa amefunga bao moja katika ligi kuu ya NBC, lakini ni miongoni mwa viungo ambao wanajua kupiga pasi ndefu, pasi fupi na kukaba. Kwa hiyo namba 8 ni Debora Fernandes Mavambo. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 yuko Selemani Mwalimu. Huyu ni mshambuliaji kutokea Fountain Gate ambaye ndiye kinara katika ile orodha ya patika mabao akiwa na magoli 6, ambapo mchezaji huyu vile vile ana assist 1. Kwa hiyo amehusika katika magoli 7 katika mechi zake ambazo amecheza akiwa na Fountain Gate. Lakini eneo la kiungo namba 10 yuko MVP kutokea Ivory Coast Jean Charles Ahoua, ambapo nyota huyu mpaka sasa ndiye mchezaji mwenye statistiki ama mwenye takwimu nzuri kuliko mchezaji yote katika ligi kuu ya NBC, kwa sababu mchezaji huyu mpaka sasa amehusika katika magoli 9 kati ya mabao 21 ambayo Simba wameshinda, akifunga magoli 5 na kutoa assist 4. Kwa hiyo tunaona Jean Charles Ahoua anacheza eneo la kiungo namba 10, na kiungo wa mwisho ambaye anacheza winga namba 11 ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, ambapo nyota huyu ana assist 4 katika ile orodha ya watoaji assist katika ligi kuu ya NBC akitokea Azam Football Club. Kwa hiyo tunaona kikosi bora mpaka sasa so far katika ligi kuu ya NBC. Basi kwa upande mwingine Azam ameingiza wachezaji wawili, Simba wakiingiza wachezaji 6, huku Fountain Gate wakiingiza wachezaji wawili na Yanga wakiingiza mchezaji mmoja. Nini maoni kwa kikosi hiki? Je, nani anastahili kuwepo mwingine ambaye amesaulika katika kikosi hiki ili nani atoke? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.